Lakini huku taifa likizidi, mtazamaji, kushuhudia mafuriko ambayo yameathiri shughuli tu za kawaida ikiwemo vifo vya watu zaidi ya 257 katika kaunti ya Nakuru, eneo la Kaptembwa, familia zaidi ya 50 zililazimika kulala kanisani baada ya nyumba wanakoishi kupata nyufa na shule kadhaa kujaa maji. Evans Asiba amefika maeneo haya. Evans Asiba, nafikiri ni taarifa ya kushtua zaidi kwamba kama nyufa zimejitokeza, usalama wao ulikuwa ni muhimu sana. Je, walipokimbilia wako salama na nyufa hizo zilichangia kuporomoka kwa nyumba hizo ama nyufa hizo bado hazijaleta maafa kwa mijengo hiyo?
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba zaidi ya watu 257 wamefariki kote nchini na katika kaunti ya Nakuru tukipoteza watu 64, 61 akiwa katika eneo lile la Mai Mahiu ambapo misa inaendelea sasa hivi ya kuwaombea wale, niseme tu kwamba wale waliofariki kutokana na mkasa huo wa Mai Mahiu. Lakini tuliko ni katika eneo hili la Kaptembwa ambapo watu wamelazimika kulala nje usiku wa kuamkia hii leo baada ya maji, niseme tu kwamba kutokana na mafuriko haya, mvua inayonyesha kote nchini. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na wenyeji watuambie hali ilivyo. Pengine tu mpigaji picha iwapo atakuwa mwenye kuonyesha kile hali ilivyo picha, hali halisi katika eneo hili. Huo ni mtaro ambao umetokana na maji haya, niseme hata si mtaro bali ni shimo kubwa ambalo limeathiri eneo hili, zaidi ya watu familia 50 zikilazimika kuhamia kanisani ya Baptist hapa eneo la Kaptembwa ambapo walilazimika kulala usiku wa kuamkia leo. Lakini moja kwa moja acha nizungumze tu, pengine atuambie mwenyeji mmoja, atuambie hali vipi na mtaro huu au shimo hili limetokana na nini. Njoo tu hapa pengine tuzungumze na wewe, tusemezane kidogo. Ukianza tu, njoo hapa hivi. Ukianza tu kwa kujitaja majina, tuambie hali vipi kufikia sasa hivi.
Haya, mimi naitwa Foro Saidi, mimi ni mkaji wa Kaptembwa, nimeishi hapa miaka 45. Hii mvua ilianza jana ikanyesha kubwa sana, ikakuja ikaingia hapa chini. Inaonekana hii ni mtaro ya volcano hii. Ikaenda ikaangusha manyumba huko na zingine ziko na kreki pale, watu wakanusuriwa wakapelekwa pale kwa kanisa.
Hebu pengine tuambie shimo hili limetoka kule juu. Tumeangalia katika shamba hili la Harvest, tunaona kuwa la technology, samahani, tunaona kuwa pia kuna mashimo yale makubwa ambayo haeleweki ni wapi anaenda maji haya yalikuwa yanaelekea vipi, na pengine mashimo haya ni kutokana na nini?
Mashimo haya kwa kusema kweli, mashimo haya ni ya volcano ile huko Menengai. Shauri hata ukikumbuka pale sehemu ya kwenda Kiamunyi pale kwa hapo kwa Mzungu, barabara huwa inakatika sana. Alafu last year Rubis pale ilikatika na wakaziba mtaro, lakini hawakuziba vizuri. Pia jana pia imekatika. Nafikiri maji inapita chini kwa chini ndio ikakuja ikapata njia yake hapa.
Hebu pengine tuambie ni watu wangapi ambao wako kanisani kufikia sasa hivi, au wale ambao wamehamishwa hapa, na pia shule ni zipi ambazo zimeathirika?
Ni watu wengi zaidi ya 1000 na watu ni kuhama wanahama. Hata hiyo ploti ya rafiki yangu choo imeanguka, watu ni kuhama wanahama, nyumba ziko na kreki. Hata pia mkienda pale mtakuta nyumba chini juu, juu nyumba chini shimo. Hata ukienda utaona asiba hapo.
Hebu pengine tuambie kuna ile hali ya ukitoka kule juu, wengine wanasema kwamba ni pengine kutokana na ile drainage, vipi?
Hii pia ni poor drainage ndio imechangia. Alafu pia unajua volcano huwa chini kwa chini. Hata ukikumbuka Otero 87 ile ya juzi ilikatika maji kaanza kutoka chini.
Asante. Asante.
Shukrani.
Pengine tu mtazamaji, mnavyoona picha zilizo, niseme tu kwamba zile picha ambazo unazoona sasa hivi ni mtaro au mashimo yaliyo katika eneo hili ambayo imeathiri wakazi wa eneo hili, na tutakuwa tu tukitengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji ni hali itakuwa vipi ama kufikia jioni mambo itakuwa vipi. Ni tukitarajiwa kwamba mvua hii inaendelea kunya na hatujui madhara yake zaidi yatakuwa kama yepi, lakini taarifa ambayo tutakuwa tukitengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji kutoka katika kaunti hii ya Nakuru. Kazi kwako Rashid, mimi ni Evans Asiba.